Huyo mama alikuwanga mama mwingine, sijui alikuwa ananichukuaje juu maybe nilikuwa kasichana, nilikuwa nakaa tu smart smart, hata venye umesema hapo wenyewe nakaa smart. That time bado nilikuwa young na nilikuwa smart sana. Huyo mama ni kazi ni kushinda akinidhulumu, kuniambia wewe, hiyo macho naona bwana wangu akikuangalia nayo, wewe venye mnaangaliana na bwana yangu sikuoni vizuri. Mimi namwambia mimi nimeacha watu, nimekuja hapa kutafutia nani? Watu wetu, nimekuja kutafutia watu wetu, unaona? Huyo mama tu kazi ni kunishuku. Kenya alinishuku, maybe ilikuja ika happen ikakuwa reality. Sawa, ikakuja ikakuwa reality.
Ilianzia. Ilikuja reality aje na ilianziaje?
Ikaanza huo bwana yake, nikienda kwa kitchen kupika, sasa wewe napika, si bibi ashaenda job mapema. Bwana ni kukujanga kukuja ananishikashika sijui na nini. Ananishikashika ananiambia ataniokolea na do, atanipatia do mingi. Hii hata shida sitapitia, atanitoa hapa, atanikombolea nyumba.
Mambo Njeri, uko poa?
Poa.
Siri ya urembo ni gani?
Ni God.
Ni God tu. Njeri, tukitaka kujua wewe ni nani?
My name ni Njeri, Yvonne Njeri. Haya, mimi nakaa Soweto, Kayole Soweto. Haya, nimezaliwa Pumwani.
Pumwani. Mmezaliwa mkiwa ngapi?
Tumezaliwa tuko watano.
Watano. Life ilikuwaje kutoka ukiwa mdogo?
Life ilikuwa hard sababu tumelelewa single mother. Babangu alituachanisha mamangu. Ikakuwa mamangu hana uwezo, hana kazi, ikabidi tu andiko kazi kwa base ya nini ya kupima chang'aa. Sasa sisi tumelelewa tukiojonga mamangu ametulea na hiyo njia ya kuuza chang'aa. Kuosha maglass. Kafika time mamangu akagonjeka sababu ya kuoshanga hizo maglass kila time, mchana usiku anashinda tu kwa baki oshanga maglass kwa chang'aa. Sasa ikakuwa mahali imefika juu amegonjeka na wale watoto wetu watano wako nyuma hawezi jisaidia. Si mimi ndio first born.
Wewe ni first born.
Ikabidi mimi nimetoka nimeenda nimefanya nini? Nimeanza kutafuta kazi ya nini? Ya vibarua kwanza hizi za kufua za kuenda ukirudi unafua Iko
Unarudi. Ulianzia ukiwa how old?
nilianzia nikiwa na miaka 13. Juu hata sijasoma mimi.
13 years.
Nilifika class 5 nikaacha shule, mamangu alishindwa na kunilipia, hana uwezo. Nilifika class 5 sijasoma, sijaendelea zaidi ya hapo.
Kazi ya kibarua ilikuwa aje?
Kazi ya kibarua ilikuwa na challenge, unapata mtu juu anaona wewe ni mdogo, si mlikuwa muongea kabesheni ile kubwa kulipe punch 500. Anakudhulumu, umefua nguo, anakudhulumu, anakupata so 3 na mlikuwa mmeongea kupe 500. Sio ndio utapeleka, na tuko watoto wangapi? Wanne. Tutapeleka tuende tukule, mamangu ndio ni mgonjwa hapo. Hadi inabidi saa zingine naenda nakatiwa. Ndio nitoanishane niende nibai mamangu dawa sababu sina uwezo, mamangu ako hapo.
Unamaanisha aje unabidi uende ukatiwe?
Si niende mtu akinikatia, akinidanganyilia nikatie, si pia mimi juu mimi najua shida ya mamangu, akiniambia twende hivyo tunaenda.
Ukiwa sasa hiyo ilianzia ukiwa how old?
13 years.
13 years. Unaweza tuambia venye ilianzia na venye ili happen?
Ili happen hiyo time mamangu alikuja, ikakuwa amekuwa msick sana, tunalala njaa, unaona? Tunalala njaa. Kuna mama jirani, mama mwingine alikuanga hapo jirani tu wetu, siwezi mtaja jina. Tulikuwa tunaenda huko naombea chakula. Tukatoka ugali kadogo tunapatia mama. Mimi najisacrifice na niko na njaa itaniua. Na hao vijana wananikatia, bora nikose kuingia box. Na mamangu ndio anakufia kwa nyumba. Mtu anakuambia ndakujenga do. Utakataa? Hautakataa. Si utaingia box ndio hadi leo uende ubaye mamako dawa. Na watoto wenyu wakule. Unaenda?
Walikuwa wanatoa do ngapi?
Mtu anakujenga hata so 3. Sasa wewe ni mdogo anakudanganyilia tu. Na hiyo so 3 ukienda ubaye mamako utampeleka usiku hata painkiller bora ache kusikia uchungu, si ni hivyo tu. Na watu hiyo wakule. Nenda na wabaia katakata ya mbao mbao, kila mtu katakata katakata ni wakati wa chapo mbili, kila mtu mbili mbili, si ni mbao mbao. Si tumeshakula hiyo nini imeisha, hiyo njaa hiyo sasa imeisha. Haikakuwa sasa hiyo kazi nitoshelezi sasa. Wacha nifanyaje, nitafute kazi sasa ya kuenda kuishi. Ya saa kibarua.
Kwenda kuishi hiyo unamaanisha aje?
Yaani azin kazi ya kuenda kukaa, kazi sasa ya maid.
Oh, eh.
Maid ya kwenda kuishi. Sasa penye niliandika ngo maid. Aya, huyo mama alikuwanga mama mwingine, sijui alikuwa ananichukuaje juu maybe nilikuwa kasichana, nilikuwa nakaa tu smart smart, hata venye umesema hapo wenyewe nakaa smart. That time bado nilikuwa young na nilikuwa smart sana. Huyo mama ni kazi ni kushinda akinidhulumu, kuniambia wewe, hiyo macho naona bwana wangu akikuangalia nayo, wewe venye mnaangaliana na bwana yangu sikuoni vizuri. Mimi namwambia mimi nimeacha watu, nimekuja hapa kutafutia nani? Watu wetu, nimekuja kutafutia watu wetu, unaona? Huyo mama tu kazi ni kunishuku. Kenya alinishuku, maybe ilikuja ika happen ikakuwa reality.
Sawa, ikakuja ikakuwa reality.
Ilianzia. Ilikuja reality aje na ilianzia aje?
Ikaanza huo bwana yake, nikienda kwa kitchen kupika, sasa wewe napika, si bibi ashaenda job mapema. Bwana ni kukujanga kukuja na nishikashika sijui na nini. Anishikashika ananiambia ataniokolea na do, atanipatia do mingi. Hii hata shida sitapitia, atanitoa hapa, atanikombolea nyumba. Mimi namwambia hapana, mimi hapa nimekuja kufanya kazi na kazi yangu ndio tatimiza hapa kazi yangu. Dakika ya mwisho mama, nakumbuka hiyo siku mama alitokanga, alikuwa amepigiwa simu, mtoto amefukuzwa shule, mtoto wake huo mama mwenye kwa anafanyia kazi. Ikakuwa ni aje, huo mama amenipa, huo baba amekuja. Si mama ameenda, ameniambia acha niende juu shule kuna kitu mtoto amefanya, mtoto wake alikuwa anasomea bodi. Baba alikuja, alinipata nikitandika vitanda. Akanidhulumu, jua kenye
Alianzia aje?
alikuja akaniambia, wewe nakushindanga nikikwambia hata naweza kulipia nyumba unakataa, unaona? Unakataa, unashinda ukiniambia sijui nini nini, umekuja kufanya kazi. Sasa leo mama ameenda, sawa? Akaanza kunishikashika, akaanza kuninini. Mimi nikashindwa, namwambia ache ache, mama anaweza akuja. Anashinda kunishika huku, anashika hapa, dakika mwisho tu alinikumbatianga hivi, akanirusha kwa kitanda. Guess what, after hiyo venye shughuli tu iliisha, nikapata mtoto. Nikapata mimba.
The time alifanya hivyo, haukuambia bibi yake?
Sikuambia mtu, hata sikuambia mtu, niliogopa hata kuambia mtu wote, sikuambia mtu wote. I was young, niliogopa kuambia mtu. Ilibidi nimerudi home, nimeacha hata hiyo kazi, nimerudi home. Niliacha.
The same day?
Niliacha. Kukaka. Mi home natapika, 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 natapika. Mi kupeleka ngozi, niko na mimba. Mamangu akaniuliza mimba ni ya nani, sikuwahi mwambia mimba ni ya nani. Juu aliniambia nikijaribu kunini kuongelelea story yote itakuwa ni ngori. Nasikia? Sasa hapo ndio nilianza maisha yangu ikakua. Nikakuja nikang'ang'ana na huo mtoto vibaya sana. Nilikuja nikamlea na uchungu mingi juu na kwetu ni Soweto, tunakaa ka single room kama bati. Tunakaa tuko ngapi? Watano. Vijana washakuwa hadi wakubwa sasa home. Kijana bro yangu ana kazi. Kazi yake ni kuchemba. Unaona?
Kuchemba ni?
Kuchemba ni kuchukua, kuenda amevaa gunia anaenda akirokota maplastic, maplastic to plastic. Akisharokota akipata 300 yake, sasa yeye ndiye pia mimi ananisaidia na juu nimeleta pia mimba wapi? Kwa ile single, sawa, na tuko watano sasa nimeleta tena mimba ingine wapi? Huko. Nimeleta mimba ingine huko. Ikakuwa imekuwa
Na wakati ulipata mimba, baba mwenye nyumba ule boss wako, ulimwambia kuwa alikupachika mimba?
Sikuwahi fika huko. Sikuenda huko, sikumwambia.
Hukumwambia?
Hata maybe hata penye yako ajui kama mtoto ni wake. Maybe ajui, ama maybe tu marafiki zangu wanaweza kuwa alisema ama ni nini sijui. Juu mimi hata marafiki zangu ndio niliwaambia kweli. Hata mamangu sikumwambia reality. I was nilikuwa naogopa, sijui kama unanipata. Nilikuwa mdogo, mdogo sana.
Nini hii sana ilikuwa inakufanya uogope hadi huwezi ambia mamako kweli?
Nilikuwa naogopa, nilikuwa naogopa naonaje. Sasa nikiambia mamangu, angalia venye mamangu situation yako. Sasa nikimwambia hadi mamangu kitu itamshika, hata anaweza pigwa na stroke akufe ama unaona ile tu kuogopa. Alafu bado unaogopa, hiyo ni tabia mbaya, mtu alinidhulumu aje, unaona nini nini, yaani naogopa, yaani tu kwangu nilikuwa scared. Sijui ni kama hiyo kitu ilituma nikuwe na hiyo depression, nikakuwa scared kabisa. Yaani unanipata, nikakuwa tu yani siwezi hata ambia mtu.
Sasa life ilikuwaje pale hivyo, uko na mimba, hauko kazi, mama yuko sawa, kupata chakula ni noma.
Mama akakuja akarecover. Aya, akajua niko na mimba. Mamangu sijui stress zake ama ni nini. Mamangu sasa ile changa alikuwa anapima, sasa ndiye alianza kukunywa. Anakunywa, anakuja usiku. Niliambia kazi yako ulipata mimba, sijui nini, anakuja ananipasha, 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 ananitusi. Sasa mimi ikabidi nimehepa nimehepa home na ile mimba.
Home.
Siku ya kwanza nilalanga kwa kibanda, naweza kumbuka. Na hiyo siku kwanza hiyo mimba ilikuwa miezi 4. Wanaume sijui karibu wangapi walikuwa wanapita kwa hiyo njia. Sawa? Mimi nikipita hiyo njia nilikuwa usiku saa 7 usiku na ni msichana niko na mimba. Nimefukuzwa nje usiku.
Si.
Sasa na mamangu amekuja kwa mavitu. Kwa mavitu naona sasa mimi ndadu sindamuondokea. Unaona? Na ananiambiaje, na utakangi kusema ni nini? Utakangi kusema huo bwana hata uende kwa bwana wako, enda kwa bwana wako mwenye akupatia mimba. Mimi najua bwana naenda kwa bwana nani? Na ule mama vile alikuwa ananifanyia, siwezi. Sasa ikabidi kwanza wao tu nilionanga nikakimbia nikaenda nikala. Hata hiyo kibanda hata Iko tu hapo Soweto, hapo stage. Hapo hapo hivyo tu stage hapo hivyo. Kio kibanda hata nikipita niikumbuka. Nilalanga hapo, oh, wanaume akasema ko kademu kameenda wapi? Nimeona kademu kameenda hivi, kametuona kakakimbia. Kakimbia. Just imagine hao wanaume wangenipata hiyo usiku ningedu. Na sasa hiyo niko na mimba. Ni Mungu tu hata alinisaidianga nikalala. Kuamka sasa unajua ilibidi nifanyaje? Nienda ngeumo. Umo kuna hizi base za machokosh. Asi mimi nikaanza kulalaga umo juu bado kuna mademu wako huko. Mimi nikaanza kudozi umo. Dozi umo tunakaa huko, tunakaa stove hapo tunapika, si mademu tunaenda Mutindo tunarokota hizi mawaru tunakuja tunapika. Hivyo ndio nilisurvive kwa barabara. Kipata naenda ngambia anko aki nasikia njaa niko na mimba, nasikia njaa aki anko nisaidie. Unaona? Kama wewe ni mama ama wewe ni anko uko na huruma, unaona sana kadogo ni kadogo kako na mimba. Wananibai hata kama ni kamaziwa kakitu. Hata mama mwingine aliniambia twende nikakupatie nguo hata uvae. Sawa, hivyo ndio niliishi, nilisurvive. Maisha yangu ilikuwa bad, nilisurvive vibaya sana. Nili experience life mob sana. Kwanza kwa ile base kwa tunakaa hapo umo, nili experience vibaya sana.
Ilikuwaje? Kwa sababu hiyo business lazima ingekuwa na vijana.
Juu iko na vijana, iko na nini, mtu hadi anakwambia anataka kukuteka na uko na mimba. Unaona?
Kuna mwenye alikuteka?
Kuna mtu mwenye alikuwa anatry kuniteka, sawa, lakini akaambiwa oh, demu mwingine alikuwa analala karibu na mimi. Akamwambia hapana, kuna venye utateka huyu madam na ako na ball, sawa. Wewe do hivi, wewe kama uniteke kwa demu anateke ukiwa hapo na uko na ball, na inabidi tu, unaona, umekubali tu ateke hapo. Yaani unaona ni hata si big deal. Maisha ikakuja kwa hard hadi nikakuwa hard kwa sasa, nikaacha kukua sasa ule msofti sasa nilikuwa nikakuwa sasa ni hard hard. Nikaona aje. Iko tu sawa, si Mungu amesema hivyo maana mamangu sasa hata anajua kwenye niko, ajui kwenye niko. Unajua nilizalia ngapi huyo mtoto wangu? Kwa hiyo base.
Ulipatia uchungu hapo hivyo?
Hiyo base na ni maji kamwagika hapo na nikamzalia hapo. Wamama sikuwa na baby show, sikuwa na nini. Wamama watu kwa barabara ndo walikuwa wananiletea. Hadi wakanikatanga hapo ndio nimekatwa hadi kitovu. Nilikimbiza nguo usiku nisha. Hata kadi ya clinics nilikuwa najua kwenda clinic, sikuwa najua.
Huku yeye hata kliniki hata moja.
Sikuwa najua, sikuwa hata na, sikuwa ienda, hata ni Mwenyezi Mungu tu alinisaidia. Sikuwa hata the first place venye walinipelekanga sasa usi after nishazaa venye walinipelekanga usi, ilibidi ngo ameniambia niende kwa chief wa kwetu. Aniandikie barua ndio approve mtoto ni wangu juu sina hadi kadi ya clinic. Ilibidi nikasainia na chief barua ndio nikapeleka kumwana akanipatia kadi ya clinic ya mtoto. Unaona? Sasa ikabidi mamangu akuje ongeleshwa na mama mwingine nirudi home. Nirudi home. Sikabidi nimerudi home. Mimi kukaa home nikalialia mtoto, nikalialia mtoto. Yetu barua la mwacha hapo bibi nyingine, naenda nafua nguo hata kanza saa 2 narudi. Nafua nguo za saa 2 narudi. Kidogo tu kwa hiyo barabara tena nikapata na mwanaume mwingine tena. Si mimi nikaona yenyewe sasa at least nisha move on, maisha imesonga, mtoto amegrow.
Sasa hiyo mtoto alikuwa how old?
Sasa kupata huyu au mtoto sasa alifikisha sasa kako na nini 17.
Nasema sasa hiyo alikuwa how old ndivyo sasa umove on na
Nianze kumwacha. Nianze kumwacha. Alikuwa na miezi 3.
Alikuwa na 3 months.
3 months namwacha anashinda kilia huko. Na sasa hata sijamwachia maziwa, maziwa inatoka wapi? Hata namwachia uche na hapo nampigia uji na sukari haraka haraka, naenda nafua narudi. Unaona? Napata hiyo wangu kidogo juu huwezi niambia utakaa chini ukiogojea ati nini mtu akuletea ama nini, au baba wewe mtoto mwenyewe unajua ako wapi?
Haujui.
Haujui kwenye yako baba huyo mtoto hata mshai meet naye, hata mshai date na yeye haujui. Sitabidi tu wewe ndio baba, wewe ndio mama. Hadi nikasemaje? Ama pia kweli ni laana iko kwetu. Mama yangu ametulia bila baba. Tena hata huu wangu tena nikuje nile bila baba. Yaani nashindwa kweli ni laana ama ni nini iko kwetu, unaona? Maisha hapo ili nipakangadi na shinanga nikilia daily. Unaona? Nalia daily, nalia daily, nalia daily. Nikaona sasa mimi nisha move on. Niduaje? Nikapata pia mwanaume akanidanganyilia hata nioa nini. Kanidanganya kwanza hiyo siku alikuanga. Sasa si hapo sasa ndio nimepata mtu mwenye sasa nimejua love, sasa mapenzi, wacha yenye mapenzi. Akanidanganyilia hata ni mari.
Sasa ukamkufia, ukampenda.
Nikamkufia, nilimpenda vibaya sana wallahi siwezi kudanganya, nilimpenda. Nikamkufia, tukakaa vizuri tena sana. Hadi nikikumbuka story asikia tu kucheka, tukakaa tu naye vizuri. Alinipatia wangapi?
Watoto watatu.
Hapo watatu.
Mlikaa naye kwa muda gani?
Tulikaa na yeye like miaka 5.
5 years.
5 years.
In span of 5 years ndio mlipata watoto watatu na yeye.
Tulipata watoto watatu na yeye.
Maisha mkiwa na yeye, maisha ilikuwaje?
Maisha huyu mwanaume ana wera. Ni mtu anapenda kujiset, mtu wa magode sana. Akikuja si amekuachanisha na watoto.
Sawa, hebu niambie venye life ilikuja bado ikakuwa hard tena kwangu. After hapo hivyo mbele tulikuja kupendana, tena ikakuja ikuwa hard. Anajiset. Akikuja kwanza kuja na kibangi kwa nyumba, anajipulizia, anajipulizia. Namuulizaje? Sasa juu umekuja na hii bangi. Na what about watoto? Si ndio mmoja hata wake. What about watoto watakula nini?
Atakula nini?
Watakula nini? Ananiambia acha kunipima. Sasa nikose kujiset. Ati ndio ati watu wakule. Mimi bangi badala
Anaona tafadhali afute bangi lakini badala anunue maziwa.
anunue maziwa. Unaona? Ikanipata mali gani? Haya, nje wangu ndio huyo, watoto ndio wanamwangalia. Mwanaume anataka kujua? Hataki kujua. Ikabidi mimi nifanye nini? Natoka. Sasa unaona watu wakilala usiku mchana, anini usiku watu wakilala, mimi ndio niko rodi. Niko rodi na huyu mtoto.
Hiyo ni kumaanisha aje?
Niko kwa njia na huyu mtoto usiku. Usiku si watu usiku ndio utokea job. Mchana hakunanga watu. Si watoto wengine wako hapo hivyo na wako njaa. Inabidi mimi natoka.
Sasa unatoka unaenda wapi?
Natoka kuduru.
Kuduru ni?
Habari yako anko? Akiwa Yesu nisaidie hata mtoto wangu akule kitu. Ni most hata watu wengi nimewaomba kwa hizi barabara. Ni watu wengi hata wananijua. Hata kuna mwenye ni uomba ni basi umenizoea kila siku. Kazi yako tu ni kuombaomba. Juu mwanaume hakuwa anashughulika na kitu, hakuwa anashughulika na kitu. Ilibidi sana nimehepa, sawa? Nimehepa sasa nimejieka kivyangu, nimeenda Tukaachana.
Sasa mkaachana na yeye.
Sasa ananisaidia na mtu anakuja pampers ya mtoto ukimwambia kubaia anakuja na ya 10. Ya 10 moja.
Kuna pampers ya 10?
Kuna pampers ya 10 Soweto, si unajua Soweto ni ghetto tu Soweto. Pampers ya 10. Akibai pampers ya 10 abai moja, alafu aende gode ngapi? Bagi mbili. Hebu niambie, namwambia hata sunge basi ungemchukulia hata pampers mbili juu mtoto atapupu obvious. Na hata kweli mtoto atapupu once, si atapupu.
Atapupuka mara tatu nne kwa siku.
Namwambia basi hata mchukulie mbili za 10 10 mbili, basi wewe ujiseta basi hata moja basi ya 10. Ananiambia siwezi. Unaona? Tena imekuwa hadi ndio watoto niko nao, ndio hao sasa kulia na le nang'ang'ana nikilea. Sasa imebaki ni mimi sasa solo. Nilee watoi. Hadi mtoi wangu ananiambia mam, abu angalia venye hiki kiatu imetoboka. Unaona? Angalia venye hiki kiatu imepasuka. Sasa hii ndio ninayo shule watu wanaenda kunichekea. Ananiambia mama, itabidi ung'ang'ane na hiyo. Si unaona venye tuliachanishwa tena? Ndio hii maisha. Nani anawashughulikia? Ni mimi. Usiku sasa ndio nilikuwa nakupeleka hapo darada nikwambia usiku watu nini watu wamelala. Sasa mimi ndio nitokea. Sasa mimi niliachana na huyu mzae. Sasa ni mimi sasa ndio mama, mimi ndio baba watoto wangapi? Hao wangu. Sasa natoka naenda na duru. Nikikupata mahali kama hata wewe nakupata habari yako anko, akiwa watoto wangu hawajakula, akisu nisaidie hadi na kitu ya kukula. Unaona? Utaenda huko mtu mpo utashikwa na kauruma, sawa? Utanibaia nini? Utanibaia kaunga, unibaia kanini? Uniambie ende ukapatie watu, uende ukapatie watu hii, unaona? Azingine nipata hadi sijapata kitu. Saa 7 usiku niko nje na mtoi nikiogojea hapa stage, watu wenye wanatoka job usiku.
Saa 7.
Saa 7 usiku napata na mtoi niko nje. Nikizunguka tu. Nakupata sasa hivi watoto wako kwa nyumba hawajakula kitu. Saa 7 hawajakula, so wanangojea mama kuja na kitu. Ni kugumu kumekauka. Ni kuzunguka unazunguka hiyo road, sawa? Saa zingine umeenda hiyo kibarua kufua, hakuna. Wamama hadi kwanza wamejaa pale pa kutegea kibarua, wanakuambia wewe si waibe, zenda bezingi ingine, unaona? Hadi nakuwa wanakuambia wewe basi lipa za macho ndio ufanye nini ukaibezi ya kufua. Uko na hiyo do ya macho. Ukula hata umeacha watoto kama hata wamekunywa chai kwa nyumba. Hata hujawaacha. Umeacha hata kama wamekula shule, anasoma kanju, ameenda bila hadi kukunywa chai. Hadi ananiambia mama usijali, wacha hata best yangu, ataenda nifanyie nini? Aniokolee hata anipatie, anieke au kuanga best yangu kwa na kuanga wadosi. Au niekeanga kitu sijipee stress. Jua naona mama amelia amefinyilika. Ananiambia mama usijipee stress. Wacha niende nifanye best yangu atanipatia, anaenda bila hadi kukunywa chai. Lunch. Hata kama si top to eat imekuja imetusaidia ni 5 bob unaweza lipa mtoto akule. Alikuwa anakanga njaa the whole day. Saa zingine maisha inakuwa ngumu sana, ngumu. Ngumu, kibarua gutire, hakuna kitu yenye iko, ni njaa. Watoto sasa hebu niambie kama wewe ni mama, unaangalia watoto wako, just imagine wako hapo, wako njaa. Wewe mwenyewe uko njaa, mtoto ndio huwa anakunyonya. Na mvenye mtu akinyonywa kama mwanamke amezaa kikanjaa ndiye anaweza sema, mtu akinyonywa venye mtu husikia. Hadi unaweza chapa chini hapo.
Nisikia ati kizunguzungu.
Kizunguzungu umenyonywa hadi mshipa hadi nipples zinaanza kukua na vidonda. Hujakula kitu. Mtoto amekuvuruta na unaona mtoto wa kijana amekunyonya vibaya sana.
Unajua unaweza hata ambia mtu aone ni kama unampima. Sasa hadi hiyo area hapo kwetu watoto wangu washajulikananga. Namwambia enda kwa mama nani, mwambie akusaidie na kitu fulani, enda kwa mama nani. Siku hizi ni kufunga, washazoea tuomba, kuomba omba.
Wanakuona hadi wanapotea.
Wananionanga wana lost, wanaona ndio hii shida, nikanda waambukisha shida. Wananionanga wana lost. Wanaona he, wa shida, wacha. Hadi natumanga mtoto wangu msichana mkubwa namwambia, sasa zile nisiende hata ukaambia mama nani atusaidie hadi na kitu yako, hata kitu ya kukula. Sasa nikuulize, angalia hadi mtu hivi ameninyonya, mimi mwenyewe niko njaa. Unaona venye ameninyonya na sikia kizunguzungu. Na sasa nyinyi ndio hizi bado ninyi mnanitegemea, ndio wanaume baba yenu hadi haonekanangi.
Baba yao walipotea kabisa
Unaona? Alipotea haonekanangi. Haonekanangi kabisa.
na watu wao.
Nani? Watu wao. Watu wao wanashughulikanga nani, unaambia nguaje? Hata ili mtu wa nje akusaidie, lakini mtu wa nini haizi kusaidia, sawa? Juu first place hata ni kama tukidating na huo boy hata aone nikawa watu wao bado hawakuanga idhaa yangu, si unanipata?
Wako wanakutambua.
Wako wananitambua. Sasa utaenda kulilia nani? Nikaa uko unatambulikana, utaenda kulilia?
Hakuna.
Hakuna mwenye utaenda kulilia isipokuwa wewe ndio uamke, ujaribu kushughulika. Majirani nimewaomba hiyo area mzima hadi wanajua he huyu. Hadi washachokaga na mimi. Ushaomba watu hadi wamechoka na wewe. Hadi wakikuona wanambia huyu, hata akikusalimia yeye anakuambia ukienda hata kumsalimia unamsalimia leo sina. Hadi anakufunga na mdomo leo sina. Unaona mimi hata saa zingine namuangaje ama niende tu nianzange hata mimi nianze kusimama rodi venye wasichana wengine wanasimamanga rodi.
Kusimama rodi ni kujiuza.
Siende niende kwanza nianze kujiuza basi sababu mimi maisha panye imenifikia manzee. Unaona kuna mali naona nimefinyilika. Wera hakuna, watoto ndio hawa wanakuangalia manzee.
Sai first born ako how old?
First born wangu sasa ako na 17.
Ako 17 years. Wow.
Na huo pia nilimwacha kwa mamangu.
Ako 17 years. Ni kusema sasa uko kitu 30, 31.
Sasa niko na 31. Mimi ni wa 94.
31. Na unakaa 23, 24.
Ni mwili tu Mungu alinipea ama ni shida, tuseme ni shida sababu ningekuwa ngati na ka smart niko na kawera na shughulika watu wangu, si ningepata hata mwili hata mtu anasema ni mkubwa. Unaona hiyo miaka niko naona venye mwili inakaa.
At 31 uko na mtoto ako 17, huyo kweli alikudhulumu. Na second born
Second born sasa ndio kanini kamefikisha 12.
12 years. Ndio sasa kako
Kako hapa hivyo kanasomea Imara.
imara, kako grade.
Kako grade 6.
Na huyo third born
Hiyo third born sasa hii ako kwa hao. Hakuna doa kumpeleka shule pia kanjo siku hizi.
Kako how old?
Sasa kako na miaka 3, kanaenda 4.
Ine. Na fourth born ni huyu.
Fourth born ndio huyu. Aka ndio ka fourth born kangu. Hadi Pampers naona imejaa kuanzia jana. Na ni tena nashindwa hadi nakumbai hadi ya Pampers. Nashindwa ni Pampers ama ni kukula tutakula. Na maisha imekuwa hard design nyingine lakini mimi hata sijui naweza sema nini yake.
Like kwa life, like ni kazi gani yenye unapendanga like kufanya? Ulikuwa unapenda like kufanya ama mtu akitaka kukusaidia, angekusaidia aje?
Mimi mtu anataka kunisaidia, anaweza nisaidia tu, anisaidie na job. Mimi kazi yenye nilikuwa nataka kufanya, hata nilikuwa nasemanga nikapata kazi, ndio hata naweza anza kuuza utu tunguo twa watoto. Unaona? Ama hadi watermelon na nini na hizi keki za kukata hadi nazururisha bado hiyo siwezi kataa. Shika hivi ndio na hii nazururisha nipate hata kazi.
Kazi nini, kazi yoyote.
Ni kazi yote siwezi bagua, bora tu nipate tu kazi ya tu ya kufanya. At least niweze kufeed hao watu, hao watu hii yake.
Hata na sasa nyumba na unawezaga kulipa aje?
Nyumba siwezangi kulipa. Si huyu mama hukuja saa zingine hadi ananiambia hata atanitolea mlango. Kwanza niko na deni ya kama hiyo si kuduru, hii kuduru. Kuna mbaba mwingine hata nilimdurungi, niliendanga nikamuomba, acha nitumie na hiyo jina. Niliendanga nikamuomba. Akaniambiaje, fanya hivi. Tuende penye una hiyo huyu mwenye una nini unakanga kwake mwenye nyumba. Juu mimi nakanga nyumba ya thao, nyumba tu ya mabati, si ni ya thao. Akaniambia nakulipia miezi ngapi? 2. Juu nilimuomba na akanifanyanga shopping ya saa 3, hadi akakuja kwa hadi watoto wangu. Akanifanyanga shopping. So mama nikikuja nikipata 100 nampe. Nikipata nini nampatia. Siwezangi hadi kujilipia hiyo nyumba na ni ya thao. Inanilemea hadi alikuwa amekuja akanitolea nini mabati juu. Huo mama alikuwa amekama akanitolea mabati.
Saa zingine ufunga hadi naenda naomba usingizi kwa best yangu. Best nani atakuaccommodate kuwa na watoto watatu huko? Utakaa siku ngapi kajaanza kuonesha madharau?
Ni noma kwa sababu watoto wanakula.
Wanakula wana nini? Hakuna mtu anaweza kukuweka hapo na watoto watatu. Unaona?
Maisha imekuwa hivyo challenging.
Challenges imekuwa noma sana kwangu, imekuwa noma. Imekuwa noma design nyingine najiangalia, angalia ushaifika mahali unasemaje? Kweli ni nini? Ushauliza ni nini kweli? Mbona hujishingi kama watu wengine venye wanaishingi? Kweli ni nini ulikosea? Juu tangu kuwa mdogo maisha imekuja imekupata tena, ndio hiyo. Umekuja umepata mtoto hata baba hujui. Ndio umekuja umedanganyiliwa, ndio tena watoto wengine tena umepata. Ndio tena umekuja umeachwa. Hata wewe unaweza jiuliza kweli ni nini ulifanya kwa hii life? Unaweza jiuliza. Mimi nakapitia vibaya sana.
Na mathe sahii ako aje?
Mama yangu saa hii kazi yake ashakuwa mlevi, anakunywanga. Sasa atashughulika na hawezi shughulika, anakunywanga amejiachi hivyo.
Na anaishi aje na mtoto wako?
Nani? Mtoto wangu. Mtoto wangu si alichukuliwa na shosho yangu sababu shosho yangu ilibidi amemchukua juu ni mtoto wangu wa msichana.
Oh, shosho yako. Oh, shosho yako ni kudhania ni shosho yake.
Alichukuliwa. Mamangu kazi ni kukunywa.
Sasa ako wapi?
Ako kwa shosho yangu.
Kwa shosho yako ni wapi?
Shosho yangu anaishingi hapa tu Nyeri.
Na mtoto yeye anasoma?
Mtoi anasoma lakini saa zingine amechujwa, amerudi, amekaa. Mimi ndio nategemewa. Babangu Otire alikufa. Niko na hivyo unaona venye niko hivyo peke yangu, hivyo ndio niko juu. Hao hata wenyewe walikuwa wadogo wangu, hakuna mwenye ati ako na kazi yenye ati anaweza nisaidia nayo atakaa nisaidie. Hakuna. Hakuna mwenye ako na kazi yenye anaweza nisaidia nayo. Ukienda kwa huwa anakulilia, hey, hata mimi niko na zangu. Ukienda kwa huwa anakulilia, guy, hadi mimi jana siku. Unaona? Inabidi tu wewe ndio umekwama na watoto wako tu umeng'ang'ana. Juu utawatupa, si uliwazaa? Au utawatupa? Si ndio? Maybe hawa ndio maybe siku moja watakuja wakushike hata mkono.
Kweli mtoto anakuja na sahani yake.
Anakujanga, anatakuja anisaidie, atakuja anishike, mbona nimwache hata mimi ning'ang'ane, heri niishe. Unaona hata Crocs kubuy ni ngumu.
Hata naona umevalia tofauti.
Unaona hadi tofauti, kiatu ndio inatembeanga hivyo, hadi ukiniangalia venye nakaa. Ndio mtu watoto wangu wakule, juu unajuanga one day wataja kuja kunisaidia. Ama wataja kuja pia wajisaidie, wasiishi ile life mimi nimekuja nimepitia.
Nipitia.
Nimepitia juu siwezi taka mtoto wangu apitie ile life mimi nimekuja kupitia. Naweza taka kuja kuwe na maisha mengine mzuri sana, na naombanga Mungu kitu kaa hiyo sana. Sasa mimi kenye tu naweza taka tu kama naweza saidika na kazi. Hata kama ni watermelon, niko nazurisha watermelon na hadi nini na ndoo, ama nipate tu hiyo job hadi naweza nini kuwa nikiuza utu tunguo twa watoi. Mimi naweza shukuru at least venye naweza pata hadi watoto wangu wanaweza kula, naweza saidia na hadi niweze hadi kuingiza kaka kingine kadogo shule. Juu hata wamama wananiambia huyu mtoto asomi, ndio anaenda 4 years asomi.
Hivyo ndivyo ungependa watu wa kusupport.
Wanisupport hata katoto kangu kaingie shule, hata niweze hadi kusupport huyu mwingine ako imara nitembea hadi na kiatu imerarua, hata watoto wengine wanamchekelea. Angalia kiatu yake imeraruka, hadi anakuja ananiambia kimamu, yeye nilisikia vibaya, naanza kutoa machozi. Nilitembea kiatu yangu imeraruka chini venye imetoboka hivi kuna kishimo, watoto wananichekelea. Wananiambia angalia viatu za Shazlin venye zimetoboka. Wanacheka hadi mama nilisikia vibaya, hadi nikaenda kwa teacher nikalia, hadi teacher akaniambia siku moja nitasaidika. Hapa hata Imara teacher mwenyewe ndiye alikuwa anamlipia top 2. Nasikia hadi 5 bob ishai kushinda kulipa top 2. Teacher wao ndiye anamlipia sasa. Hebu niambie penye maisha imenifikisha. Mimi tu naweza tu taka watu wanisaidie tu nipate hata hiyo tu kazi tu. Naona kazi tu niweze kulea watoto wangu, naweza shukuru sana.
Mtu atakufikia aje?
Mtu atanifikia saa hii, kwa saa hiyo namba sijaishika kwa forward.
Sawa, utanipatia?
Nitakupatia namba.
Namba ni hiyo hiyo nimeweka hapo hivyo kwa screen. Itatoa jina gani?
Hiyo namba itakuja, itatoa Brian.
Brian. Brian ni nani?
Brian ni babangu mwenye alipotea juu babangu ni Mjaluo, mamangu ni Mkikuyu.
Oh.
Sasa itatoa Brian Oluku.
Brian Uru. Oh.
Juu hiyo ID si baba brother yangu alichukuanga na babangu. Sasa natumia hiyo tu ya bro yangu.
Oh, bado hujachukua ID?
Na bado sijachukua. Sasa sikusoma, sina living, sina nini. Hata nilikuwa nataka nione hadi mtu anaweza nisaidia hata nipate ID. Siwezi sema ati niko na vitu za class 8.
Hebu nikumbushe jina.
Naitwa Njeri.
Asante sana Njeri. Wapenzi watazamaji, kwa kweli Njeri anahitaji support yetu. Mimi nawaomba, kama uko na unga, mchele, manguo, diapers, Umesikia watoto wake hizo ages, nguo, diapers, anything Njeri ata appreciate. Anything, chochote, anything she will appreciate. Namba yake nimeweka hapo hivyo chini. Kama hauna hiyo uwezo mkubwa, unaweza mtumia hata kama ni 50 bob, hata kama ni 100, thou, anything ata appreciate. Na pia ningeomba kama kuna yoyote mwenye anaweza jitolea aweze kusponsor watoto wake, at least wapate elimu. Hata kama ni kulipia tu food, huyu mtoto wake mwenye ako primary. Hiyo food, anasema hiyo food ni 5 bob tu per day, lakini hata hiyo 5 bob huwa anakosa. Hata mtu mmoja tu mwenye atajitolea tu ambaye uniform, Njeri ata appreciate. Na pia kama unaweza support Njeri, anzie biashara, Mwenyezi Mungu atawabariki. Asante sana Njeri. Mimi nitakuita mwanamke bomba, nitakuita mwanamke shujaa. Kwa nini? Umeng'ang'ana kutoka ukiwa mdogo hadi wakati ulipata ule mimba au kufikiria hadi kutoa mimba.
Sikufikiria.
Uling'ang'ana hadi ukamlea ule mtoi, ukapata wengine watatu. Umeng'ang'ana, unafanya juu chini, unafanya vitu zingine hadi unachekwa ili tu watoto wako wakule.
Kule.
Endelea tu kuwa na hiyo roho na usiwahi kufa moyo hata siku moja. Hawa watoto ni baraka na pia watakuletea baraka kubwa sana, na nina imani Mungu atafungua njia zako na maisha itakuwa sawa.
Kweli.
Na waomba wapenzi watazamaji, kama unawatch hii video, na kuomba kama unaweza comment, ulike na ushare. Kwa nini nakwambia ucomment? The time umecomment kwa hiyo video ama umelike, itakuwa recommended na itafikia watu wengine, na ambapo itafikia watu wengine, Njeri ataweza kupata msaada unaofaa. Hata kama una shilingi, the time utashare hii video utakuwa umesaidia Njeri kupatana na msaidizi wake, utakuwa destiny connector, na Mwenyezi Mungu atakubariki. Asanteni sana na washukuru. May I see you in our next episode. Asanteni sana.